Naam, barabara kabisa. Ni siku nyingine tena tunapoungana katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN Jumatatu hii. Karibu sana kwenye kipindi hiki leo hii tukitaka kuangazia masuala ya afya yako wewe mtazamaji, maanake kuna masuala mengi ambayo yanafungamana na afya, wengi wasiweze kuifahamu. Kwa kweli, je, unajiuliza kazi ya damu mwilini mwako ni nini? Damu yako ambayo iko katika mwili wako inakusaidia kivipi? Ama mpaka unapokatika ndo unajua damu kumbe ina umuhimu gani? Je, damu yako inapokuwa na kasoro ndani yake inaweza kuathiri kivipi? Damu inaweza kubeba magonjwa aina gani? Na je, kuna seli ngapi katika damu yako ambayo zinapoathirika inamaanisha kwamba maisha yako huenda yakawa ya kumeza dawa milele ama ya kuangalia lishe yako ambayo utakuwa unaitumia kila siku. Kwa hivyo leo hii tutakuwa tukiangazia masuala ya damu, lakini tukiweka misingi zaidi katika ugonjwa wa maradhi ya selimundu. Ni maradhi ambayo hayaambukiziki, lakini ni maradhi ambayo pia yanaibua wasiwasi, manake viwango vya watoto ambao wanazaliwa humu nchini takriban 14,000 wanazaliwa kila mwaka na ugonjwa wa selimundu, na hao ni wale ambao wamefanyiwa utathmini ama wamefanyiwa utafiti katika maabara za hospitali, lakini kunao wale ambao wanazaliwa na pia haijafahamika iwapo wana magonjwa ya selimundu na wakipatikana nayo baadaye. Lakini ufahamu kwamba selimundu haiwezi kupata ukiwa mtu mzima. Kwa hivyo ukigundua kwamba umepatikana na selimundu ukiwa na miaka 7 ama mwanao akiwa na miaka 8, ni kwamba alizaliwa nayo. Lakini anaipataje? Je, ni ugonjwa ambao unasambazwa kama malaria kupitia mbu ama unasambazwa tu kama magonjwa mengine? Ni ugonjwa ambao unapatikana kupitia wazazi. Tutafahamu kivipi? Je, ni mzazi mmoja ama ni wazazi wawili? Tutayajua katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tukiangazia masuala mazima ambayo yanafungamana na ugonjwa huo wa selimundu. Na pia kama una swali lolote ambalo ungependa kujibiwa kuhusiana na ugonjwa huu wa selimundu, tutafungua nambari zetu baadaye, ambapo utaweza kupokea simu zako na vile vile tutakuwa tunasoma jumbe zako kupitia nambari zetu za jumbe fupi kuweza kufahamu pia ni kipi ambacho ungependa kufahamu kupitia hawa wataalamu wetu ambao leo wako hapa studioni. Ninaye Eunice Owino ambaye ni shujaa ambaye anaugua maradhi haya ya selimundu, lakini amekuwa akiishi nao kwa takriban miaka 45. Amekuwa akiishi vipi? Maisha yake yamekuwaje? Tutakuwa tukiweza kufahamu swala hilo, na pia je, changamoto za kuishi na maradhi ya selimundu ni yapi? Wapo walezi ambaye pia tunaye Selina hapa ambaye ni Selina Olwanda ambaye ni mlezi, mtu wa huduma, ama vile vile yeye kwa wale kwa lugha ya Kimombo ni caregiver. Amekuwa akimhudumia mtoto ambaye amekuwa na ugonjwa wa selimundu kwa muda mpaka sasa hivi anasema amekuwa mtu mzima. Imekuwaje safari hiyo, na je, ni kipi ambacho kinafaa kubadilishwa katika sera za taifa hili la Kenya? Tutakuwa tukiangazia hayo, manake hicho ndo kiini cha mazungumzo haya katika jukwaa hili letu. Na Sitawa Rene ambaye pia ni mkurugenzi kutoka Sickle Cell Federation of Kenya, tupo naye hapa studioni kuweza kuyafahamu masuala hayo kwa kina. Karibuni sana. Tuanze na wewe Eunice, miaka 45 ya kuugua.
Tatu. Wacha cha kuniongezea mwaka 43.
43. Sikutoi soko, bado uko soko. Katika miaka 43 ambayo umekuwa ukiugua maradhi haya ya selimundu, safari imekuwa vipi? Unadhani kuna hatua zimepigwa kwako na hata kwa serikali?
Nikiwa mtoto mdogo, nilizaliwa 1981. Hizo enzi watu hawakuwa wanaongea kuhusu selimundu, hakuna watu walikuwa wanafanya hata research kuhusu hii ugonjwa. So vile nilizaliwa, nilikuwa uzuri, wazazi wangu walikuwa Nairobi, baba yangu alikuwa anafanya kazi kwa research company moja hapa Kenya, na kutoka hapo ndio safari ilianza na tukaanza kutembea nao kushinda nikienda hospitali, na nilikuwa pia na daktari mzuri sana mwenye alitembea na mimi nikiwa mdogo mpaka miaka ya 13 ndio akaenda sasa kukuwa profesa. Sasa nikaanza kuona au madaktari wengine, but yeye ndiye alitembea na mimi mpaka nikaanza kuelewa selimundu ni nini, vile nafaa kujishughulikia kama mtoto mdogo, ama hata nikienda shule, vile wazazi wangu walikuwa wanashinda wakiniambia kunywa maji, pumzika, vaa sweta, kula vizuri, ni saa ya kumeza dawa. Unajua ukiwa mtoto mdogo hizo zote zinaingianga zikipita. So ukiwa mkubwa ndio utaanza kujieleza, ndio hata utaanza kuelewa kwa nini wewe uko tofauti kushinda watoto wengine wenye mko nao kwa familia.
Ndio.
Because dada yangu na kakangu Dada zangu wawili na kakangu mmoja hawakuwa nayo. Hao walikuwa tu kawaida, walikuwa wanaenda swimming. Mi nikiingia kuogelea dakika 5 nikitoka kwa hiyo swimming pool, crisis immediately. Crisis inamaanisha napata maumivu yenye sasa hizo seli zimefika mahali zimeshikana kwa mishipa, hazisongi. Na zisiposonga inamaanisha hakuna damu ina circulate kwa mwili na hakuna pia oxygen ina circulate kwa mwili. Kwa hivyo inafika wakati sasa inaanza ku affect other body organs. So organs zako zinaanza kuwa zinaathirika tena vibaya sana. Ndio utapata, ndio maana sasa unaona navaa miwani. Nili have kufanyiwa total hip replacement kwa sababu ya hiyo. Kuna pia ingine inaitwa leg ulcers. So kuna maradhi mingi yenye sickle cell inaongeza kwa mwili. Si kukuwa na maumivu, hiyo ni sehemu moja. Sehemu ya pili ni sasa hizi organs, body organs zenye zinakuwa na madhara tofauti tofauti. Kwa wasichana na vijana ni tofauti.
Naam, Selina, wewe ni, acha nikuite muuguzi kwa sasa ama ni mlezi. Katika safari yako ya ulezi imekuwa vipi ulipofahamu kwamba unaambiwa kwamba una mtoto ambaye anaugua selimundu, uliipokea vipi?
Asante sana.
Karibu.
Kwa kila mzazi ni tofauti. Kwangu kitu ya kwanza ile ilinistua ni kwamba niliangalia mtoto nikafikiria, wa huyu atakufa niache. Kwa sababu hivyo ndio vile tulikuwa tunaelezwanga watu wa sickle cell wakizaliwa hawataishi kuona umri wa miaka pengine 7, wengine wanasukuma mpaka 14. So hilo ndio ilikuwa jambo la kwanza kwa kichwa yangu.
Mko wapi saa hizi?
Sasa hivi tuko 19.
Mashallah.
Asante. So wakati huo nilipata hiyo message, hiyo information, nilikuwa mtoto alikuwa na miezi 9. Na mimi mwenyewe nilistuka. Uzuri Mungu alikuwa hapo katikati akanisaidia, nikapata daktari akanisaidia, tukaanza kutembea naye. Kila mara ni kumpeleka hospitali, angalia vile anaendelea, tunaweza kuona kama saa zile anaenda kuwa mgonjwa na mtibu haraka. Na hizo ndio vitu zile zimeweza kutusaidia sisi kama walezi, sio mimi tu, lakini wenzangu pia, kwa sababu ilibidi ni join hiyo support group. Na kila wakati tukiwapeleka kuonwa, kuangaliwa, ndio tunaweza kujifundisha pia mambo ya sickle cell, jinsi mtoto alivyoipata, zile tunaita dalili zake, vile tunaweza weza kumsaidia, na vile pia tunaweza jifundisha sisi pia kama walezi kuwa nao. Jambo la muhimu kwamba watu wa sickle cell si ati wanakufa kwa age ile wanapewa. Tunajua watu wengi sana saizi wako kwa miaka zao za 60 na 50. Na ni kwa sababu kuna vitu zimebadilika kutoka hiyo wakati mpaka sasa hivi.
Ndio.
Na hizo mabadiliko ni kwamba wakati ile vile Eunice amesema ilikuwa ni ngumu sana kupata maelezo ama mtu akusimama na ama kutembea naye juu ya sickle cell. Mimi kama mzazi sikujua mtu wote ana sickle cell ila mtoto wa dadangu. Lakini kutoka hapo nje mnaanza kuzungumza, mnaanza kukutana watu wengi, na kila mtu ana njia yake ya kuiangalia. So unaangalia ile nzuri unaichukua, ile unaona inakupatia wasiwasi unagoja kidogo unaona.
Ndio.
So hivyo vile ndio tumetembea. Na kwa hiyo sababu ukiangalia malezi ya saizi na ile ya kitambo iko tofauti sana. Kwa sababu kitambo watu hakujua ni nini wanaweza fanya. Leo tuko wengi, vikundi nyingi sana hii nchini ya Kenya. Wanakutana mara kwa mara, wengine wanakutana kwa kliniki, wengine wanakutana tu kwa vikao, wengine wanakutana kwa hizi sehemu za simu kama WhatsApp.
WhatsApp ndio.
Na ni kujieleza, na vile unajieleza unapata maelezo. Ya muhimu pia ni kwamba kuna mambo nyingi sana sasa ziko kwa mtandao. Tunaweza pata kutoka nchi za mbalimbali. Huwezi amini, lakini sickle cell sio Kenya peke yake, iko ulimwengu mzima.
Ndio, ndio.
So tunaweza kupata hizo vitu zote na tunapata kwamba hizo maelezo zinatusaidia sana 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 na kulea watoto wetu.
Rene, kumezungumzwa masuala mawili muhimu. Mambo yamebadilika. Wewe kama unayetoka katika federation, utafiti umebadilika, watu wameanza kufahamu zaidi, na pia vile vile kuna masuala ambayo ni ya tiba imeweza kubadilika. Unaweza zungumzia vipi? Tumetoka wapi kama taifa na tuko wapi na tunaelekea wapi kwa sasa?
Mwanzo vile ambavyo Selina amesema, kuna ile watu sasa wanaweza ongea juu ya selimundu. Sasa vile vikundi viko kadhaa, Vikundi vidogo vidogo, tukasema hapana, ndio tupate kusikizwa, tukuwe na ile sauti moja, wacha tukuje pamoja. Sasa tukakuja pamoja, wazazi, caregivers hawa, patients, tuko na healthcare workers wote, tukasema wacha tukipresent mambo yetu ya sickle cell, zile changamoto patients wanapitia na caregivers, tuongee na sauti moja. Sasa mwanzo tukasema wacha tukue na sauti moja ambayo ni federation. Aya, la pili ni katika hii federation sasa tunachukua mawazo kutoka kila mahali. Unaona madaktari pia wako pale, unaona mpaka walimu hawa wa nursing, lecturers, so wanasema imefika mahali mpaka patient utapata Eunice labda ameenda kwa hospitali. Kitambo ingekuwa angeulizwa ai, na huu ni ugonjwa upi eh?
Nani?
Lakini sasa imefika mahali mpaka sasa tumepush inakuwa integrated kwa syllabus. Sasa hata ukienda pale the first point of mwenye mnapatana na hospitali, angalau kwa sasa anajua. Serikali tunajaribu pia kuambia hizi ndio changamoto, dawa au pharmaceutical companies pia sasa tunaongea kwa sauti moja. Ndio.
Naam. Vipi inaweza kusambazwa? Kwa sababu wengi labda mwingine hajaelewa pale nje ugonjwa huu, manake kama alivyosema Eunice, dada zake wawili hawakuwa nao na kakake, yeye akawa nayo. Kivipi?
Lakini sikumaliza, kakangu mdogo alikuwa nao, hata tulimzika last year kwa sababu ya hiyo.
Inapatikanaje? Ehe.
Alikosa damu, kitu kidogo tu vile ulisema.
Naam.
Hujui ni damu gani inakusumbua kwa mwili. Yeye sasa damu ilienda chini, kabla wahudumu washughulike kumpatia hiyo damu, akafariki hapo.
Naam. Ndio. Naam. Inapataje kwamba mtoto anasambaziwa ama anarithi ugonjwa huu kutoka kwa wazazi wake? Ni mzazi mmoja peke yake ama ni vipi yani?
Kuna ile chembe tunaita SS yenye ni sickle cell. Huyo ni labda ako full blown, mzazi ako full blown na hiyo chembe chembe kwenye damu, ama ako ni carrier, kama mimi ni carrier, like kuna iko lakini si hiyo strong, ni chembe chembe ni S moja. Sasa wawili wakipatana, either mwenye chembe ni moja ya S huku S, wanaweza pata wakikuja kwa ile tendo ya kifamilia, waseme wanapata mtoto ama watoto, utapata either wote ama wawili ama mmoja, yani namba haichagui, lakini kuna ile possibility mutapata mtoto ambaye ako na sickle cell. Ndio, lakini ni wazazi wote wawili, mmoja tu nami nipatane na mwenye partner mwenye hana hiyo sickle, hiyo chembe chembe ya S ama S, okay, hiyo ya sickle cell, then watoto wetu watakuwa sawa.
Kama naweza changia pia kwa hiyo,
Ndio, ndio.
hiyo swali ni swali sisi wote wazazi tunaulizanga, alipata vipi? Alafu unapata sasa ndio daktari anakukalisha chini, anakuelezea. Kwanza anasema sickle cell imetoka kwa zile sehemu ziko na malaria. Hiyo ndio eneo zinaonekana sana.
Ndio.
Si ati hapo pekee ndio ipo, but inaonekana sana kwa hizo sehemu za malaria.
Ndio.
Tukiangalia map yetu ya Kenya, unaona sehemu ya Western Bloc, tukienda Nyanza na Western, utapata cases mingi.
Ndio.
Tena uende sehemu za Coast, utaweza kupata hizo cases.
Ndio.
Kisa na maana kitu inafanyika ni kwamba wanasema sickle cell imekuja as a resistance to malaria. Ila kuna wale watu wako na gene, ni blood gene. Sijui vile naweza ita blood gene na Kiswahili, lakini mtaniwia radhi leo. So blood gene ya mtu uko na mbili, moja kutoka kwa baba, moja kutoka kwa mama. Na kwa wale watu wale wanaishi na sickle cell, blood gene yao inaonyesha S na S. S haimaanishi kitu yote, inamaanisha tu an abnormal gene. Eh? So zote abnormal mbili amepata. Mtu kama mimi ni carrier, niko na moja normal na moja abnormal. Inamaanisha hivi, kwa ule mtu yuko na sickle cell, ile red blood cell ikianza kutengeneza, inatengenezeka kwa mwili, lakini haichukui muda ya miezi 4 ile inastahili kuchukua.
Ikifika siku kama 10, 20 hivi, kama nyingi sana 40 days, inaanza kujikunja, inakuwa hiyo shape ya sickle, na ndio sababu alipata hiyo jina ya sickle cell. So hiyo kujistrain hivyo, unapata mtu damu zake ndio zipo kwa mwili, lakini zinajikunja mapema. Utapata ukimpima, dalili moja ni hana damu kila wakati, ama damu yake iko kiwango ile inastahili kuwa. Ya pili pia unapata saa zingine, kwa sababu hizo sickle tu wanasema hazipiti vizuri kwa mishipa, ina irritate saa zingine mshipa, napata uchungu, saa zingine na block na vitu nyingi sana zile tutaangalia kwa dalili zile unapata.
Ndio. Nasikia uchungu, ndio.
But ya muhimu ni kwamba mimi ni carrier, mzee wangu ni carrier, niko na moja normal, moja abnormal. Yeye pia moja normal, moja abnormal. Bahati mbaya tu kuwahi jua. Tupate mtoto, mtoto wangu wa kwanza alichukua yake abnormal na yangu abnormal. Yeye ndio yule sickle cell.
Aliyopata, ndio.
Nikaomba Mungu nikamwambia wa pili tafadhali pita na nyuma. Na ukweli alisikia maombi yangu. Mtoto wa pili amechukua moja normal kwa moja wetu na moja abnormal kwa moja wetu.
Ndio.
Sitasema mimi ndo nimepea normal ama mzee.
Ama ni baba, ndio.
So unapata wangu wa pili bahati nzuri ana ni carrier. But nikijaribu kupata mtoto wa tatu, chances ni anaweza chukua zote abnormal mbili. Huyo mtoto tena anaweza chukua aidha moja normal na moja abnormal, ama achukue zote normal mbili. So kwa kila mtoto ana chance tatu.
Kuna mbinu ya kuweza kuzuia hiyo abnormal isiweze kusambazwa labda, ama hakuna mbinu?
Hakuna, ni kama yeah.
Ni maumbile yako.
It's genes.
Kama tushajulikana kwamba mimi na mwenzangu nyumbani kwamba tuko nazo tumezibeba, hakuna dawa ama hakuna mikakati ambayo inaweza kuwekwa kwamba kwa sababu hizi ndo mtakuwa mna meza ili kuzuia labda kupata
Wacha turudishe hiyo swali na swali. Wewe leo baba yako na mama yako utakuwa unafanana na mmoja wao ama wote wawili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna vile tunaweza zuia usifanane nao ukizaliwa.
Hauwezi.
Ni kama
Basi ni hivyo tu.
Hivyo.
chromosomes tu.
Huwezi zuia damu yako kutofanana na ya mzazi. Ila mwili ndiye najua, Mungu ndiye anajua. Hiyo sasa ni intervention ya Mungu. Kitu ile tu tunaweza fanya kuzuia ni kujua status yetu mapema. Mimi ningejua mimi ni carrier. Okay, sisemi ati singeoa huyu mzee, lakini tunge make decisions zile zinatufaa.
Division ya mapema.
Unaelewa? Ni kila mtu lazima ajue na ajue mapema, kwa sababu unajua mambo ya ndoa si ati unaanza kama wewe ni mtu mzima.
Ndio.
Tuanze mapema tujue kila mtu status yake iko vipi. Wakati watu wanashirikiana, mnashirikiana mkijua mimi niko hivi na wewe uko hivi, na hizi ndio chances za future yetu tukipata watoto.
Ndio.
Tungelea mtoto wa sickle cell ama tutaweza? Wengi wao watasema wacha tusiingilie kitu hatujui.
Naam.
Kwa neno lingine tena ningetaka kuongeza, Selina amesema huu ugonjwa mostly unapatikana kwa maeneo ambayo ni ya malaria. Lakini kwa sasa tumekuwa na intermarriage mpaka vile tunaongea hivi, hawezi sema ukienda Kisumu ndio utapata namba ziko juu ama Western. Kwa sasa namba ziko kila mahali kwa sababu ya ile intermarriage. Ndio.
Kuongezea pia, kama mimi Eunice, mimi naishi na Selimundo. Siwezi olewa bila kujua mwenye anataka kunioa jinsi zake ziko vipi, kwa sababu sitaki mtoto wangu apitie kile mimi nimepitia. So lazima ataenda kupima. Hiyo ni kitu standard, kwa sababu mimi najua, na hiyo ndio kitu tunaambia watu, na sina haraka ya kukimbia. Lazima ukae, utulie, ujiulize, kwa sababu najua ni nini ulipitia. Hiyo uchungu, unakaa hospitali 3 months, 5 months ndio urudi nyumbani. Unataka kupeleka tena mtoto wako apitie hivyo? So kabla uolewe ama uoe, lazima upate mwenye number 1 anakuelewa, number 2 jinsi zake zipo sawa.
Hali imekuwa vipi hususan katika tiba, Eunice? Gharama, upatikanaji wa matibabu, madaktari.
Tiba saa hii naweza sema imeongezeka kushinda enzi nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo naweza sema Kenyatta ilikuwa hospitali nzuri sana. Tena nilikuwa naishi huko miezi 3. Napewa maji moto, nakula chakula mzuri. Lakini Kenyatta ilirudi ikabadilika, lakini tunashukuru Mungu. Sasa hii kuna hospitali mingi. Selina amefanya kazi mzuri pia, naweza sema kwa kazi yake ya kufanya Advocacy amefanya siku hizi tuko na clinic zenye unaweza enda ulipe 300 na utashughulikiwa vizuri, si kama kitambo. Sahii pia ukienda Kenyatta pia wako na clinic nzuri ya sickle cell na watakufuatilia. And then pia ukiangalia madawa ziko bei kali, na hiyo ndio maombi tunaomba madawa turudishiwe chini, kwa sababu ukiwa na watoto wawili ama watatu wenye wako na ugonjwa wa selimundu, wewe hauna kazi mzuri, kwa sababu kila wakati ukipata kazi mtoto anashinda akiwa hospitali ama ni mgonjwa. Mwenye amekwandi mwajira wako atasema unaharibu pesa ya kampuni, unashinda ukienda hospitali, unashinda watoto.
Ndio.
So kazi hata utapata mzazi mwenye anatushughulikia kama Selina na Rene, utapata hawana kazi mzuri kwa sababu kila wakati umeitwa mtoto ni mgonjwa, lazima umtoe shule, umpeleke hospitali, mtakapo miezi 3 4. Hiyo ni gharama, kwa sababu kila wakati mtoto analazwa ni gharama kubwa sana. Madawa pia bei iko kali, na si ati ugonjwa ya sickle cell ni ya watu wenye wana pesa ama ni wenye wa maskini. Hapana, sickle cell inapata kila mtu.
Ni ugonjwa wa kila mtu. Na Rene, unadhani ugonjwa wa selimundu umepewa makini kama vile serikali sasa hivi inaweka makini katika magonjwa ya saratani, magonjwa ya malaria? Sasa hivi kila mmoja anasema saratani ifanywe janga la kitaifa, janga la kitaifa. Unadhani umakini umewekwa wa kutosha katika selimundu? Manake ni mwaka jana tumeona kukitolewa mwongozo wa vipi ambavyo watoto wanaweza kufanyiwa ukaguzi wa selimundu na serikali.
Serikali maanani hayajatiliwa katika huu ugonjwa bado. Vile nilisema, bado ndio tunafanya registry tupate numbers. Serikali ingekuwa wametia maanani zaidi, tungekuwa na proper infrastructure ile unaenda hospitali unapata ndio hapa kuna hii clinic ya sickle cell iko pale katika dispensaries mpaka kule nyumbani. Imeanzia hapo, tuseme madawa iko, wagonjwa wakikuja wataweza access madawa, wapimwe kila kitu. Lakini kwa sasa tunaweza sema ile step ambayo serikali imechukua kwa sasa tutasema ni hiyo newborn screening ambayo inakuwa rolled out. Kwa sasa najua iko Kisumu, Bungoma, wapi pengine hizo kaunti mbili hapo ndio imeanzia, na utapata iko at only level 5 hospitals.
Ndio.
So utapata kabla nitoke huko ndani huko mashinani nifike hapo juu, nitakuwa nimeumia, nimetumia transport mwenyewe, sina pesa. Sasa labda waki pump in pesa zaidi ya kutengeneza hii infrastructure, tutasema tunaelekea mahali, lakini kwa sasa tungali tuko nyuma zaidi.
Selina, tuko wapi labda? Lakini nilikuwa na swali lingine kabla ya kufika tuko wapi. Kuwa na mtoto ambaye ana selimundu, kipi kilikufanya uache, nini uliwacha, na hali yako wewe mwenyewe kama Selina imekuwa vipi katika maisha haya ya miaka 19 ya kumlea mtoto mwenye selimundu?
Vile nilikuwa nimeeleza awali, hiyo mshtuko ya mtoto wangu ana hii ugonjwa, huyu anaenda kukufa, vitu kama hivyo ndio zilikuwa swali ziko kwa kichwa. Jinsi nilikuwa namlea, kulikuwa na vitu nyingi sana nilikuwa naona niko nyuma, kwa sababu unajua ukienda kazini, ukirudi utauliza alikula, alitapika, alipata joto. Sasa unakaa ni kama wewe ndio una interview mfanyikazi juu ya mtoto wako.
Mfanyikazi ambaye
So ilichukua muda juu niliomba juu yake, nilikuwa na kazi nzuri, nilikuwa niko sawa. Lakini nikaomba Mungu, nikamwambia aki mimi sitaacha mtoto wangu niendelee na kazi, wacha nijaribu kutafuta njia anaweza kuwa. Ndio hii mwaka nimepewa ati sijui atafika nini, tuisukume juu. Ya pili pia ilikuwa ni kwa sababu zile vitu tunaambiwa huko nje. Unakutana na mtu anakuambia, una mtoto wa sickle cell. Ai, pole. Naambia hapana, mimi sitaki pole zako. Mimi nataka tu tushukuru Mungu mtoto yuko sawa. Na kwa sababu ya hiyo nilikutana pia na wazazi wengine wale walikuwa napitia makali kushinda ile nimewahi fikiria. Mzazi anakuambia mimi nimebaki na watoto, nina watoto wawili wana sickle cell, sina namna, siwezi enda kazi, nalala hospitali. Kuna mzazi anakupatia stori yake, unajiangalia unasema Mungu amenibariki. Na kwa hiyo ndio sababu nilisema kama liwe liwalo, hao watoto wote wakue ndio waweze kuonekana.
Na kwa hizo bidii tumeweka, na sitasema mimi mwenyewe, hii bidii tumeweka kama kikundi, ni kama community, kwa sababu siwezi sema Selina ameenda akafanya akafanya, hapana.
Ndio.
Tumeshirikiana na watu tofauti tofauti, inamaanisha multi stakeholder.
Ndio.
Tunaita pamoja, tunasema hii support group yetu tunahitaji hivi na hivi. Wale wanaweza tusaidia wanakuja na ujuzi zao wanatusaidia, na hivyo ndio vile tumeweza kushirikiana. Na hata Ministry of Health saizi, Wizara ya Afya wamekuja na wakajumuika na sisi, county government pia sasa wameanza kufanya na sisi. Na vile dadangu wa Irene amesema, ndio bado hatujafika, lakini vile tumeanza kusukuma, naona tukielekea pali pazuri. Kwa sababu saizi vile tunaangalia tunasikia, kuna wakati miaka 2 iliyopita niliuliza, na sasa hii mambo ya sickle cell tuko wapi? Kaambia bado mko chini kwa list. But juzi nikiuliza niliambiwa sasa tumesukumwa juu. Inamaanisha kuna mtu anatia manani ili hii agenda ya sickle cell iende juu. Na sisi ni tunataka kushirikiana na hiyo serikali na hao watu wote, stakeholders wote, kujeni tutembee pamoja tuweze kuhakikisha kwamba sickle cell ni ugonjwa ile sisi wote tunaweza tatua na sio ugonjwa ya watu binafsi.
Eunice, nimesikia jana mahali wakilalamika kwamba unapoenda kuchukua dawa unaambiwa shika za siku 10, ukija baada ya siku 10 unapata hakuna. Unapokosa dawa inakuweka katika hatari gani?
Kikosa dawa inamaanisha ndashinda hospitali. Hiyo ni pesa. Sikosa dawa ni kaa chakula kwa mgonjwa wote ako na ugonjwa wa selimundu. Ni kama pia wagonjwa kansa. Bila dawa zao hawawezi fanya kazi.
Ndio.
Sasa na kuna dawa moja tuna share na watu wa kansa inaitwa hydroxyurea. Hii sisi tunaita wonderful drug to us. It's a wonder drug. Reason being, mtoto wote amezaliwa na selimundu, kuna kitu inaitwa fetal hemoglobin. Hii fetal hemoglobin ukifika miezi 6, wewe mtu wa kawaida unaiacha, ndio unapata sasa hemoglobin zako we mwenyewe. Sasa sisi watu wa selimundu, hiyo ni kitu unakuwa nayo, ndio ukimeza hii hydroxyurea inaongezea fetal hemoglobin, inakusaidia haupati sickling cells mingi. So hiyo inamaanisha hautakuwa mgonjwa sana. So lazima hizi dawa lazima umeze kila siku na lazima umeze vile daktari amekuandikia. Na hii ndio dawa yenye tunapigia kelele sana ipunguzwe bei, kwa sababu utapata ukikuwa mzee zaidi daktari anakupatia umeze 3 kwa siku. Sasa niambie, familia yenye mko watoto watatu, hii dawa mnafaa kumeza kila mmoja dawa 3 ama 2. Ukipiga hii hesabu, ukienda amani utaipata na bei nafuu sana, pengine ni shilingi 50. Sasa ukipiga hii hesabu haingii, kwa sababu utaangalia hao watoto wengine ndawanunulia chakula ama ndanunulia hao wenye wako na selimundu dawa ndio waweze kuendelea kukua vizuri. Kwa sababu sisi watu wenye tuko na selimundu sisi ni werevu tena sana. Utapata wengine wetu ni madaktari, wengine wetu wanafanya kwenye media na kazi yote ukiwapatia, they are very intelligent. Shida ni utapata hata saa zingine hopewi hiyo chance ya kujiexpress kwa sababu wanaona wewe ni mnyonge, na usipopata dawa pia utaendelea kuwa mnyonge. Na vile naweza sema pia sickle cell ilikuwa discovered 1901 until today ndio tunang'ang'ana kupata cures and therapies and all that. But bado tuko mbali kiasi, kwa sababu 10 years ago nakumbuka vizuri sana tukiwa na marafiki zangu tulikutana tukaona sisi wote tuko na selimundu, tukaenda tukapiga hodi huko Ministry of Health, wakatuuliza, "You mean you people exist?"
Asante.
Kwa hivyo kwa rekodi yao si wote tunafaa
Mpo
Iliaga.
tumekufa ama tuko, kwa sababu the last research ilifanywa ni 1982. Mpaka wa leo hakuna mtu ashaifanya hiyo kuangalia ni watu wangapi wanazaliwa, wangapi wanakufa na selimundu.
Asante. Huyo ni Eunice, mmoja wa mashujaa wa ugonjwa wa selimundu, akiwa vile vile ni mwanaharakati wa kutafuta haki ya watu wenye selimundu, hakikisha kwamba wanapata ile tiba wanayohitaji. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia ni sera zipi ambazo serikali inafaa kutilia maanani na serikali ama taifa linapojiandaa kwa kongamano kule Kisumu, kipi cha kuzungumzwa, wapi wa kutia mkazo, ama tuende tu na turudi tu Nairobi bila kufanya chochote.